Kwa majina naitwa Lugaila John Mwita, ni mkazi wa Busenga, kata ya Buswelu. I say tunapata wakati mgumu sana mvua ikinyesha asubuhi. Baadhi ya watu wanaoenda makazini wanapata changamoto kubwa sana. Kama jinsi mnavyoona magari yanazama na changamoto kwa wanafunzi asubuhi akiamka. Kwa mfano mwanafunzi wa darasa la kwanza akiamka asubuhi, maji kama haya hawezi kwenda shuleni, isipokuwa akienda shuleni, akiforce kwenda shuleni anachukuliwa na maji. Kata Busenga hatuna shule. Kwa hiyo sasa inalazimika mtoto anatoka hapa, maana mara nyingi sana wanafunzi wote hapa Busenga, kata Busenga wanasomea Nyamadoke, wanasomea maeneo ya Mandela, wengine wanasomea Igoma. Kwa hiyo inampasa, yani anapotakiwa kwenda shule lazima avuke haya maji yote mpaka aende shuleni. Tulikuwa tunaomba serikali itutazame kwa macho mawili, hasasa mbunge apaze sauti huko. Tulikuwa tunahitaji mabarabara yetu haya yaboreshwe.
Haya, kwa majina naitwa Mashabala Umanyi Joni, ni mkazi wa Busenga. Kwa kweli kuhusiana na hali ya maendeleo, tunaiomba serikali itutengenezee barabara, hususani kuhusiana na kipindi cha mvua hiki. Kwa kweli imekuwa ni shida sana, barabara hazipitiki. Kwa hiyo tunamuomba mbunge aweze kutusaidia hii barabara. Kama mnavyotuona saa hizi wananchi tunateseka, mvua zinanyesha, maji ni mengi sana hadi watu wanashindwa kuvuka.
Kwa majina naitwa Ayubu Muhammad, ni mkazi wa eneo la Busenga. Kipindi cha mvua zinaponyesha, sisi kama wanafunzi wa shule ya msingi Mandela tunapata changamoto sana kwenda shule. Kama sasa hivi mvua imeanzia kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi mchana, hatuendi shule. Tunaomba mtusaidie barabara yetu, mrekebishe hapa, mtusaidie tuwekee mitaro ya maji, madaraja yanavyohitajika. Asanteni sana.
Naitwa Sharifa Idrisa, ni mkazi wa Busenga. Athari tunazozipata za mvua ndo kama mnazoziona, barabara imekuwa ndo kipitio cha maji makubwa. Athari tunazozipata ndo kama hivyo, kutaka kutuvunjia ukuta, geti. Tumeamua kuweka na ukuta wa mawe, lakini bado maji yamejitahidi kuvuka ukuta kuingia kwenye nyumba. Athari tunazozipata ni nyumba kutaka kubomoka kwa sasa hivi kwa hali tuliofikia, na uwezo wa kuzuia haya maji ni mengi, hatuwezi kuyazuia kwa sisi wenyewe. Tungeomba msaada kama kuna namna nyingine ya kuweza kutusaidia ili mitaro ikaweza kutengenezwa mikubwa ya kuzuilia haya maji yanayopita na barabara.